Nimefurahi kama nilivyosema kusikia mapadri wapya wanapelekwa hata nje ya jimbo la Moshi. Baba Askofu, mimi nilipopata upadi nilikuwa padri wa jimbo la Sumbawanga na nilikaa kule miaka miwili. Baada ya pale sijawahi kufanya kazi katika jimbo la Sumbawanga, na hakuna mtu anayenilaani kwa sababu hiyo, hata wa kule Sumbawanga, hata wa mahali pengine, hakuna anayenilaani kwamba askofu wangu aliweza kunituma nje na nikakaa katika miaka 54 ya hapana, haijafika 54, 53 ya upade. Nimefanya kazi miaka miwili tu katika jimbo la Sumbawanga. Hakuna mtu anayenilaani kwa sababu ya, na mimi sija regret. Jambo moja, Baba Askofu, nawaomba mapadri wenzangu jimbo la Moshi, tusiachie Baba Askofu atoe watu ambao ni wapya. Ukipelekwa Lindi mambo yasiende sawasawa, lawama itarudi jimboni. Kwa nini wanatupekea padri kijana ambaye hata wao wenyewe hawajamuona anafanyaje kazi hiyo? Labda wamemsukumizia kwetu kwa sababu waliona ni tatizo. Ukipeleka padri nje ya jimbo anayekuwa mzee kama mimi, wanasema huko kwenu hakuna makaburi ya kutosha. Kwa hiyo nina ombi hili kwa mapadri wenzangu wenye umri wa katikati, msihesabu tu kwamba mbona parokia zipo katika jimbo la Moshi ambazo zina padri moja moja, kwa nini twende nje? Hamwendi nje ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo mapadi wenzangu, umri wa katikati, Baba Askofu akikutuma kwenda mahali, manaka amesha kuona unaweza kuwa manufaa kule. Akipeleka aliyepata upadisho moja kwa moja, akiboronga huko atasamehewa kwa sababu alisema alikuwa na nia nzuri, lakini basi ikawa hivyo. Narudia hilo ombi, mapadri wenzangu, umri wa katikati, muwe tayari kwenda nje ya jimbo la Moshi. Unajua mahitaji hayaishi kamwe, hayamaliziki, lakini ndio upadi wetu. Kwa mfano wa Melkisedeki asiyejulikana hata na baba yake na mama yake, anajiendea huko, anafanya kazi yake na anafutika, hata tujui kaburi la Melkisedeki liko wapi, hatujui alifia wapi, hakuna anayetueleza, lakini ni kwa mfano wa